The highest calling of a man is to be a father. Wito mkuu wa mwanaume ni kuwa baba. Naanzia hapo kwanza. Jukumu kubwa la kwanza la mwanaume sio kufanya biashara. No, sio kufanya siasa. The highest calling of a man is to be a father. Kwa mwanamke anakuja kumsaidia mwanaume jukumu la kuwa baba, na nitakwambia anamsaidia nini na kivipi, nitakwambia. The highest calling of a man. Ndio maana kila mwanaume ameitwa kuwa baba. Kila mwanaume. And you will never be satisfied if you don't fulfill that role of being a father. Hutakaa uwe na utosholevu kama hutaweza kuwa baba mzuri. Unaweza kufanya biashara ikawa sawa, ila kama umefeli kwenye jukumu lako la ubaba, hutapata raha. You'll be disappointed. Kwa jukumu la kwanza la mwanaume ni kuwa nani? Nisikie, kuwa nani? Sasa nini maana ya baba? Wanafunzi wangu wa Onesimo, 1 2 twende. Tilano tulieni sasa, Tilano tulieni. Tumefikia issue nzito. Hizi ni issue nzito sasa. Tilano tulieni kabisa. Aya, Onesimo, 1 2 twende. Nini maana ya baba? Baba ni twende seme ya kwanza. Tilano wako hapa jamani, msiseme kwa nini sana. Baba ni nani? Asili. Ehe. Chanzo. Ehe. Mwanzilishi. Tuishie hapo kwanza, sababu hapo watu wa Tilano hapa. Tunaweza kuchanganya sana watu wa Tilano. Baba ni nani? Baba ni asili, baba ni chanzo, baba ni mwanzilishi. Baba ni mwanzilishi wa nini? Kwa maana ya wito wa kuwa baba kwenye ndoa, baba ni mwanzilishi wa familia. Baba ni mwanzilishi wa familia. Baba ni mwanzilishi. Kwa anaanza, usipeleke mbali sana. Peleke pale hivi au pale madhabahuni. Pale hivi. Baba, kwa hiyo maana ya pili ya baba ni nini? Baba ni ya tatu mlezi. Tilano, pigeni makofi. Pigeni makofi vizuri basi. Makofi gani hayo? Sasa naomba nisikilizwe kwa makini, sababu shida kwenye ndoa inaanzia hapo sasa. Mwanaume ameitwa kuwa baba. Ili awe baba anahitaji msaidizi. Tukitaka huyu kijana awe baba, hawezi kuwa baba kwa mifungo ya tatu kavu. Hawezi kuwa baba kwa kufunga hii mama rabo shikapa, akimaliza hiyo mambo bado sio baba. Ili awe baba itabidi, kwa sababu huyu ana mbegu za kupata mtoto. Unazo?
Nazo.
Anasema kabisa. Lakini hizo mbegu haziwezi kumpa mtoto. Hata afanyeje, akibaki hata afanyeje. Kwa hiyo hata kuwa baba. Itabidi apate mtu ampe mbegu. Haleluya. Itabidi afanye nini? Huyo mtu ni nani? Itabidi awe mwanamke. Itabidi apate mtu ampe mbegu. Huyu ndiye anayezaa. Wanawake hawazai. Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka akamzaa nani? Wanawake hawazai. Ni kutiwa moyo tu kuambiwa umezaa. Anasema Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. We ni yule kwa. We ni we kwenye ishu ya kuzaa unaingia wapi? Kwenye kwa. Nikiunganishe. Unasikia?
Daudi akamzaa Suleiman kwa yule mke wa Uria. Kwa Justini akamzaa Magabanya kwa XYZ. Haleluya. Kwa itabidi asaidiwe sasa. Lakini baba pia akishazaa ni mlezi. Kwa baba ndiye mlezi, mama ni msaidizi wa baba kwenye malezi. Mama sio mlezi. Ndio maana when a father is absent, something big is absent. Naomba ukae ndugu yangu, nakuombea upate mtu umpe mbegu akupe watoto. Majira kama ya mwakani, bila shaka Bwana atakutembelea, Bwana atakurudia, Bwana atakurudia. Kwa hiyo usaidizi wa mwanamke na kwa mwanaume ni kwenye familia. It is at a family level. Na nitakusoma Biblia, usaidizi huu mwanamke. Kwa hiyo ndoa imetengenezwa ili kupitia kwenye ndoa Mungu alete watu duniani, na ili Mungu anataka uzao mcha Mungu. Mungu anataka kwenye ndoa utokee uzao wa cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anampatia jukumu mwanaume kuwa baba. Ndio maana mwanamke olewa na mwanaume ana uwezo wa kuwa baba. Kwa sababu na wanawake wengi hawajui namna ya kuchagua mwanaume. Sio hela zake. No, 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 no. Sio hela. Kwa sababu mwanamke baada ya muda, nisikize kwa makini mabinti zangu, baada ya muda maisha yako wewe, furaha yako haitatokana na mume wako. Ni watoto. Ni watoto wako. Mwana mpumbavu, malizia. Kwa nani? Kwa mama yake, sio baba yake. Yaani wewe ikitokea umezaa watoto, umewapeleka shule nzuri ya Kiingereza, wanaongea Kiingereza kizuri, ila wamekosa malezi, watakuletea mzigo. Kwa hiyo mwanamke anapoenda kwenye hatua zake za maisha, sikiliza, mwanaume anayekuoa anakuwa mume, baada ya muda mfupi sana anabadilika, anakuwa baba. Kwa lazima umuone baba ndani ya huyo mwanaume. Lazima umuone baba. Umuone baba wa watoto wako. Na namna nzuri ya kumpima atakuwa baba wa aina gani, muangalie vile vile alivyo saizi. Ameweza kuwa hivyo, ana uwezo kutengeneza mtu akawa kama yeye. Kama kijana hana time na Mungu, wewe ndio unamkukuta, jamani umeamka? Nasikia kama vile sijisikia. Jamani, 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 leo, jamani, leo ni ibada jamani, utakuja. Hivi Jumapili I say uchovu kila siku hivi hivi ibada hizi jamani, kila Jumapili ibada tu. Pamela, kuna mechi saa 6, nikienda kanisani nitachelewa. Man U leo nakipiga na Arsenal. Hao ndio watoto utakaokuwa nao. Kwa sababu wanawake wengi, mabinti wengi, anapotaka kuchumbiwa anakuwa selfish, anajiangalia yeye. Wewe you need a husband, but your kids they need a father. Watoto wako hawahitaji mwanaume romantic. Haiwasaidii chochote. Unanisikia? Mabinti wanijibu. Wametia mgomo. Wanao hawahitaji a handsome man. Hawahitaji. Hawahitaji. Hiyo handsome ni wewe kwenye picha za status. Ni kwenye picha za wapi? Status. Ili usifiwe tu. Hey, wow, such a cute guy. Jamani mmeendana. Na wanao kusifu watu. Jamani, I say, wow. I say, hongera. Ila so mwanaume anayekuchumbia wewe unaenda kumsaidia. Jukumu gani? Jukumu la kulea familia. Ndio jukumu ambalo unaenda kumsaidia. Unaenda kumsaidia kumletea watoto, alafu hao watoto atawalea, wewe ni msaidizi wa hayo malezi.